Changamwe oye! Hapa ndio Changamwe. Nasikia nyinyi hamtakagi mchezo na hamtakagi ujinga. Hata mimi Riggy G sitakagi ujinga, na mimi ndio dawa ya Kasongo. Si mnajua? Si mnajua? Mnajua chama changu kinaitwa DCP, si mnajua? Mnajua alama yake ya kusikiza nini? Nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP. Sasa ground ya Changamwe inasema nini? Ati Changamwe mnasemaje? Ati Changamwe mnasemaje? Changamwe mnasemaje? Harambee! Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe muongo, wewe mtu ya kutenga, wewe mtu ya kubeba Wakenya wafala, wewe umeharibu uchumi, wewe unataka kuuza poti ya Mombasa. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Unajua huyu Kasongo anajua kutengeneza narrative ya uongo. Amekuwa akizunguka Kenya ati kusema Riggy G ni mkabila, ati hawezi toka kwa mlima. Hapa ni mlima, hapa ni Kiambu, hapa ni Kirinyaga, hapa ni Nyeri, hapa ni Embu, hapa ni Meru, hapa ni wapi? Riggy G amefika hajafika? Ako na wafuasi, hana wafuasi? Wacha nione wafuasi wa Riggy G, wafuasi wa Riggy G. Wewe Kasongo, wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kasongo. Wewe Kasongo. Aende wapi? Aende asiende? Aende asiende? Ameharibu uchumi hajaharibu? Amekula kitu hajakula? Anatupangia mabaya hatupangii. Mnaweza kubiria hii mtu arudi? Mimi nauliza watu ya Changamwe, kama hii mtu amepinduka, amekuwa mnyama, ameiba kila kitu first term na anataka kura zetu, tukifanya makosa tumrudishe, si Kenya itaisha? Mnaweza fanya hiyo makosa? Mnaweza fanya hiyo makosa? Mtaamuka mapema tufukuze Kasongo? Mtaamuka saa ngapi? Mtaamuka watu ya Changamwe? Ati saa ngapi? Ati saa 10? Ah, mtachelewa, mtachelewa, mtachelewa. Saa ya kufukuza Kasongo ni saa 7 usiku. Harambee! Harambee! Tumeungana na huyu kiongozi anaitwa Kalonzo Musyoka. Tunatafuta serikali pamoja, mnatunga mkono. Sasa Ruto halali, yeye akishikana na Raila anasema ni kuunganisha Kenya. Mimi nikishikana na Kalonzo na Wamalwa anasema ni ukabila. Mkabila ni nani Kenya? Mkabila ni nani Kenya? Katika parastatal ya Kenya 250, 92 CEOs ameweka watu kabila yake. Yeah? Ni mkabila si mkabila? Tena amepanga serikali, akipea mtu mwingine kazi anaweka deputy mtu yake. Yule Inspector General of Police ni flower girl. Hapo nyuma yake ameweka mtu ya kabila yake anaitwa Eliud Lagat. Pale National Treasury anadanganya John Mbadi ati ni minister. Anaweka PS anaitwa Chris Kiptoo. Pale Central Bank amedanganya mtu anaitwa Kamau Thugge ni governor wa Central Bank. Chini yake anaweka mama anaitwa Susan Koech. Pale Ministry of Agriculture anaweka Mutahi Kagwe, hapo nyuma yake anaweka PS anaitwa Engineer Rono. Pale Ministry of Water anaweka minister anaitwa Mureithi, nyuma yake anaweka Korir. Ni mkabila si mkabila? Ni mkabila si mkabila? William Ruto is the most deceptive tribalist since the independence of Kenya. Ni mkabila si mkabila? Alafu yeye anaita sisi wa kabila. Ni vile ukiwa mwizi unaanza kusema yule mwizi, yule mwizi, na wewe ndio nini? Ni mkabila si mkabila? Wewe William Ruto, wa Kenya wamekujua na Wakenya watakufukuza asubuhi mapema. Yeye unajua alikuja kwetu akatudanganya na Biblia. Alikuwa anasema ati Mwathani agocwo. Alikuwa hata anaiba nyimbo zetu na kula mahindi na viazi, ndio tufikirie ni mmoja we.
Sasa nimeona kwale kwa Raila anakula omena. Hii mtu ni mtu deceptive. Akija Ukambani anasema leta Muthokoi. Ati anadanganya Wakamba. Sasa mimi nauliza wewe William Ruto, hawa Kalonzo na watu yake na sisi we are cousins, kweli ama uongo? Sisi ni makuzo. Wewe William Ruto, mambo ya familia unaingilia wapi? Wewe unataka kuingia katikati yangu na Kalonzo, sisi ni macousins. Wewe kwenda tafuta kazi ni yako Raila huko mkae na yeye. Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Hii Mombasa tunataka tushikane na Kalonzo. Pia sisi tutafute gavana wetu ambaye ako kwa mlengo wetu. Changamwe mko? Nyinyi mmekuwa mkipoteza kura yenu. Huyu Raila anakuja anakoroga nyinyi, mnamuongeza kura. Akipita anaenda kwa Kasongo, anawacha nyinyi kwa mataa. Watu ya Mombasa tutatafuta gavana wa mlengo wetu ambaye tutaunga mkono. Harambee! Unajua mjinga akierevuka, mjinga akierevuka, tumeerevuka hatujaerevuka. Sasa sisi makazi makuzo tupange mambo yetu, si ndio? Makuzo tupange mambo yetu. Makazi ni wakiongea iko makosa, wakipendana iko makosa, wakitafuta serikali pamoja iko makosa, wakitafuta gavana yao iko makosa, wakipiga kura sanduku moja iko makosa. Wewe ukikasirika, makazi ni wanaongea meza mwembe, si ndio? Wameza nini? Wameza nini? Nyinyi mmetumia sisi vibaya miaka mingi, si ndio? Huyu Kalonzo Musyoka na jamii yake wametumiwa na Raila vibaya miaka mingi, kweli ama uongo? Huyu William Ruto ametumia mimi na watu ya mlima vibaya, kweli ama uongo? Sasa wale watu walitutumia vibaya, Kasongo na Raila wameshikana, na sisi watu ya kutumiwa vibaya, na sisi tumeshikana. Tumulikane, tumulika huyu Kasongo, tumsukume, tusukume Kasongo, tusukume, tusukume Kasongo. Wangapi wanasema tusukume Kasongo? Ya mwisho, ya mwisho, watu ya Changamwe, vile nimekuja hapa, wacha nichanue nyinyi kidogo, nichanue nyinyi, nimchanue. Hii Kasongo ameiba pesa mingi sana, anabeba na magunia. Hii pesa hawezi kula peke yake, kwani yeye peke yake ndio ako na tumbo? Sasa alikuja pale mlimani tukampangia, si yeye anapenda mkutano kama hii, tukaweka bei, tukasema si ni mtu ya uongo. Kusikiza uongo bei yake ni kali, si ndio? Kwani utasikiza uongo tu bure? Utasikiza uongo bure? Tukasema pale kwetu kusikiza uongo ni 1000 ngapi? Lakini hapa kwa sababu ni city hawezi kuwa 2000. Unajua bei ya Gicagi sio ya town, kweli ama uongo? Bei hapa ya kusikiza uongo tuweke elfu ngapi? Ngapi? Tuweke ngapi? 5. Wale wanasema 5,000 kusikiza uongo ya Kasongo. Haya. Haya, pale kupiga makofi tukawekea 1,000. Bei ya kupiga makofi ya seta itakuwa ngapi? 2,000. Haya, hiyo ni 7,000. Ya kucheka tukawekea 500. Watu ya seta hamwezi cheka bure. Mtawekea bei gani ya kucheka? 1,000. Kwa hivyo mkutano ya Kasongo kuingia kusikiza uongo, kupiga makofi na kucheka hapa Mombasa City ni shilingi 8,000. Kasongo anyolewe sinyolewe? Anyolewe sinyolewe? Unajua tunasema ndovu hawezi kufa na pembe, lazima ung'oe pembe, ing'olewe ising'olewe, ndovu izikwe isizikwe. Lakini hiyo pesa ya Kasongo uchungane naye, iko na demu ya Gen Z, si aliua Gen Z wakiwa na hii soprano. Sasa hiyo pesa ni ya kukuliwa hapa town, usipeleke nyumba, usilipie mtoto school fees, usinunue kuku, usilipie mtoto shule. Hiyo kama unatafuta moja mbili ya kutafuta usingizi ni sawa, hiyo ni sawa ya kutafuta usingizi. Ama kama uko na deni ya Shylock ulipe na hiyo pesa ya Kasongo. Kasongo aende asiende? Ni muongo si muongo? Mtakubali uongo yake eh? So mimi sasa tukiwa na hao viongozi Nitakuwa hapa Mombasa na mimi sitoki hapa sasa. Mimi nitakaa hapa vile nimekaa mlima. Nikae miezi ngapi? Nikae miezi ngapi? Yeah? Lakini mwezi mbili nitakaa na nani? Si nitaumia? Mtanipanga? Mtanipanga? Mtapanga vile nitakaa hapa? Harambee!